Wakatoa soda na akavuta yule mtoto draw, akachukua 11,500.
Mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayefahamika kwa jina la Nicholas Gerard anayesoma darasa la 5 amekimbia nyumbani kwake zikiwa zimepita siku 8 hadi hivi sasa, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya mtoto mwenzao anayefahamika kwa jina la Kubwa kuingia katika duka la jirani na kuiba soda tatu na kuchukua 11,500, jambo ambalo lilimpa hofu mtoto huyo baada ya taarifa kusambaa mtaani hapo.
Kwa jina naitwa Selina Stefano. Nimepotelewa na kijana wangu anaitwa Nicholas Gerard siku ya Jumapili. Alienda ibadani kama kawaida na akarudi. Alivyorudi mida ya saa 10 akatoka kama anaenda jumuiya, kumbe hajaenda jumuiya. Alivyofika maeneo ya uwanjani hapo akawa anacheza na wenzake. Kukatokea vijana watoto wawili wakamwambia Niko, twende sehemu. Wakaenda kwenda, kumbe wameenda dukani kwa mtu, wakafungua na wakachukua soda tatu. Baada ya kutoka pale, wale wamama wakawa wamewaona wale watoto jinsi wanavyotoka, ndio wakasema wale wamama, hawa watoto ni wakina nani? Ndio wakaanza kufuatilia hawa watoto wanakaa mtaa gani. Wale watoto kuambiwa vile, nao wakakimbia, wakaenda kwa yule rafiki yao anaitwa Kubwa. Kufika pale kwa Kubwa, wale wamama wakawa wanawafuatilia. Walivyofungua geti wale wamama, wale watoto walikuwa kule ndani, wakatoka wakakimbia, wakapanda juu ya ukuta wakakimbia. Wale wamama hawakufanikiwa kuwashika wale watoto. Wakawa wanapeleleza huyu Kubwa anakaa wapi na huyo mwingine anakaa wapi. Baada ya pale akaambiwa huyu anakaa pale hapa, mama yake anaitwa Selina. Yule mtoto akaletwa. Bahati nzuri au bahati mbaya nilikuwa sipo, nimetoka majira hayo, nikapigiwa simu nikaja. Nilivyokuja hapa nikakuta mama amejaa, nikauliza kuna nini, wakaniambia huyu mtoto wako we mtoto wako anaitwa Niko. Nikamwambia ndio, mtoto wangu anaitwa Niko. Akaniambia sasa Nikolausi na Fei na Kubwa wameenda pale chini, wamefungua duka la mtu na wamechukua soda na wamekimbia. Tukawa tuko na wale wazazi ambao wameambiwa watoto wao pale, mmoja mmoja alikuwa hayupo. Basi yule mmoja ni mjukuu wake, akaniambia sasa tunafanyaje jamani wazazi? Wakasema wale wamama ambao wamechukuliwa soda zake, yeye akasema kwa kweli mimi nimekuja kama mzazi tu mwenzenu ili niwaletee hizi taarifa, angalau hawa watoto mwaonye, alafu mwaulize ni mara ngapi wameenda kule, maana wana mpaka ufunguo, huyo Kubwa ana mpaka ufunguo. Tukamwambia sawa. Basi majira hayo ikawa ikafika saa, maana ilikuwa ni majira ya jioni, ikafika mpaka mida ya saa 3 yule mtoto hajarudi. Ikabidi nikatoka hapa nikamfuata yule bibi Fei. Kufika pale nikamuuliza Fei amerudi? Akaniambia ndio, Fei amerudi, huyu hapa. Tukawa tunamuuliza Fei ilikuwa kuaje? Wakasema tulikuwa tunacheza mpira hapo na Niko, Kubwa akaja akatuambia twendeni sehemu tukanywe soda. Na unavyojua watoto kweli wakamfuata. Walivyomfuata anashangaa ana mpaka ufunguo, akafungua, wakatoa soda na akavuta yule mtoto draw, akachukua 11,500. Kubwa, huyo mtoto anaitwa Kubwa ambaye sio mtoto wangu. Haya, nikamwambia haya, na mwenzenu yuko wapi? Akasema tulivyoona wale wamama wanafuata huku nyumbani, sisi tulipanda juu ya ukuta na tukakimbia. Tulivyokimbia tukaenda, mimi nilienda upande wa juu, huyo Kubwa akakimbia upande wa chini, lakini Niko yeye akasema mimi nitajua napoenda. Tukawa tunamtafuta yule mtoto, usiku hajarudi kabisa. Kukakucha ikawa ni Jumatatu. Jumatatu tukaanza kuhangaika tena kumtafuta, maana sio kawaida yake mtoto kulala nje. Anafanyaga makosa yake, lakini anaenda anarudi na hachelewagi. Mida anarudi saa 2, anakuambia mama, nilikuwa naangalia mpira pale na nafuatilia kweli alikuwa kwenye mpira, yeye alikuwa kwenye mpira. Haya, kwa nini umeenda hujaniaga? Akaniambia mama, nimefanya kosa, naomba umsamehe. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumapili imenishangaza sana kwamba mtoto amefanya tukio kama hilo, hatimaye sijamuona mwanangu mpaka majira haya. Sababu kubwa ambayo imemfanya aondoke ni hofu, kwa sababu ameona wale wamama wamekuja huku nyumbani kunipa hizo taarifa. Na hisi akahofu kwamba nikifika nyumbani nitachapwa, na nimefanya hili tukio kubwa, na niliaga kwamba naenda jumuiya na sikuenda jumuiya, kumbe nimeenda huku Nilikoenda. Nilivyowauliza walisema sisi tulichukuliwa soda tatu, halafu zeni tukapewa 2000 2000. Yule kubwa akawagaia 2000 2000. Yeye zile nyingine akabaki nazo. Huyo kubwa. Yeye aliwagaia hao wawili 2000 2000. Hapana. Huaga anawanunulia soda, hata hiyo siku ya Jumapili anaondoka aliacha soda ndani. Yaani ni ile kampani tu ameambiwa na wenzake twende wakaibe. Lakini huaga soda ameiacha ndani. Akiwa anakosea kweli namchapaga. Namwambia namchapa, namwambia na usirudie. Na ikafikia hatua sasa hata akifanya kosa namwambia, Niko, unachofanya sio vizuri. Sasa hivi umeshakuwa mtu unaenda mafundisho. Na kule kanisani mnafundishwa 1 2 3. Usiwe mtoto mbaya. Kwa kweli akawa ananielewa. Kwa hiyo kule kumchapa chapa hapana. Kwa kweli mimi sijui kwamba ameenda wapi. Maana hiyo Jumatatu tulitafuta na tukatoa taarifa shuleni kwao, wakatafuta hawajamuona. Hatua niliyofuata ya kwanza nilienda kwa balozi. Balozi akanielekeza tena tukaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti naye akatuelekeza tukaenda polisi, tukapewa na rabi, tukaambiwa kamtafuteni mtoto na mkimpata basi tunaomba mumlete. Mpaka sasa haonekani, ana siku leo ya 8. Maana jana alimaliza wiki. Kwa kweli tuliwauliza akasema sisi kubwa ndiye anao ule ufunguo. Huyo mkubwa ni yani anaitwa kubwa, wamezaliwa mapacha, sasa yeye ndio mkubwa. Sidhani kama ana miaka, kwa kuhisi ana miaka labda 12, 13 hivi. Sio mkubwa kivile sana, hapana.
Na huyo wa kwako ana umri gani?
Wa kwangu ana miaka 11 sasa. Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nicholas Gerard. Alikuwa 11, Nicholas Gerard.
Miaka mingapi? 11. Anasoma darasa
Anasoma darasa la 5.
Anasoma shule gani?
Buruka Estanti
Darasa la
la 5. Kwa kweli ninachoomba, naomba ndugu wananchi, popote utakapomwona huyo mtoto utoe taarifa kituo chochote ambacho kiko polisi au sehemu yoyote ambayo mimi ninaweza kumpata mtoto wangu kwa kupitia namba yangu ya Tigo ambayo ni 0670227612.